Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Paula.
Paula Kajala, mali ya Rayvanny.
Paula bwana, naona amesoti wimbo kutoka katika album ya Rayvanny Vanny Boy.
Rayvanny. Sound from Africa, eh?
Nadhani sound inaitwa Sound from Africa, eh? Wimbo bwana unaitwa Marry Me.
Okay.
Nadhani wimbo watu wanaujua bwana.
Yeah, of course.
Rayvanny huu wimbo baada ya kuuimba Paula sasa hivi anauchukua na kuona yale maneno aliimbiwa yeye.
Kabisa kwa sababu ukisikiza ile maneno alafu na Paula kwa sasa hivi alivyo na Rayvanny, unaona wimbo ulikuwa ni special kwa ajili yangu. Ndio maana kaenda kuchukua ule akasema huu ndo wa kusikiliza mimi. Kwa nini akuchukua Vanessa wa nini? We don't talk talk. Akama kuchukua ule wa mahaba, ule ambao kidogo unaleta vinjonjo, anafurahia mwenyewe asema yes, kwa sasa mimi kabisa ndani ya moyo.
Mtoto anausikiliza unamwingia. Ndio maana nali Roma anasema kwamba wadada wanachanganyikiwa sana na utu tubanapua.
Sawa sawa.
Tunaimba wimbo mapenzi mpaka mtoto anachanganyikiwa.
Kweli huyu ndo mwanaume. Huyu ndo mwanaume kuwa naye. Mtoto anasema ni mapenzi ya kweli, ya kweli sana kuliko hata mnavyofikiria.
Lakini kumbe waimba hip hop wana mapenzi ya dhati pia. So Rayvanny mapenzi anazidi kumnogesha mtoto.
Kasha data, hana namna. Katoto kanazidi, yani unajua huenda huwa kuna muda ambao Rayvanny huwa anakaimbia ka Paula hata kamelala usiku, ni baby niimbie basi tena kama jana.
Kanalala.
Mtoto anasinzia.
Bwana, sasa huu wimbo Paula ameweza kuposti kule kwenye akaunti yake ya TikTok akiwa anasikiliza. Sasa hebu tuchambue hapa kidogo. Wimbo naanza hivi.
Kwenye moyo uko peke yako, Jalali atujalie safari tuweze fika.
Oh, I say, kwenye moyo uko peke yako, Jalali atujalie safari tuweze fika salama.
Jalali aliye safari tuweze fika. Yani kwenye moyo wa Rayvanny yuko peke yake.
Paula.
Rayvanny na Fahyvanny ameshatolewa, amedondoshwa. Kwa kwenye moyo akabidi ikabaki na hang, moyo ukabaki wazi. Akawa amempata Paula. Paula uko wapi mama? Njoo hapa. Kap! Kwenye moyo uko peke yako. Na maana yake Rayvanny akiamka, akilala, akisinzia, kinani, akikurupuka, anakuwa anamkumbuka tu Paula.
Alafu Paula analinga.
Paula anafurahia.
Anausikiliza wimbo unauingia.
Yaani maana yake wimbo Safi sana. Mapenzi haya jamani, la ukimpata kupendaye, lakini mapenzi ni shubiri. Ukimpata mtu asiyekupenda ndio. Mapenzi ni shubiri, ukimpata mtu au ukampenda afu akaacha kukupenda. Hapo ndio unaweza kujutia kwa nini mimi napenda.
Wimbo unaendelea kwa kusema hivi.
Umenivumilia najua,
Umenivumilia najua. Amevumilia kwa kipi sasa?
Vitu vingi sana. Huenda kuna vitu ambavyo alikuwa anamdanganya, anamwambia hivi na hivi, asema okay poa, tutaachana tuna famous wazi. Mbona muda unazidi kweli, uliambiwa mtaachana mwezi wa 3 mpaka siri bado. Kuna nini? Au mimi nipige chini, vumilia tu mpaka mwezi wa 6 au ngapi? Mwisho wa siku akaja asema okay, tumeshaachana sasa rasmi.
Umenivumilia najua.
Ndio najua.
Anasemaje?
nimekuvumilia najua,
Wote wamevumiliana. Kifupi ni hivyo. Umenivumilia najua. Nimekuvumilia najua. Kwa hiyo wote wamevumiliana.
Kweli.
Rayvanny kamvumilia na Paula pia kamvumilia.
Anasema
tofauti zetu mapungufu yetu yamefanya penzi kukoma.
Rayvanny
Rayvanny anamsifia, anamwimbia jamani, huo wimbo anamwimbia, anaimbiwa Paula.
sio wewe shabiki.
Sio wewe shabiki. Yaani wewe nisema tu ni kuomba na mimi wimbo nauomba nimtumie mpenzi wangu, lakini mlengo hapa aliyeimbiwa ameimbiwa Paula. Kaimbiwa Paula na Rayvanny.
Kwa hiyo utakapokuwa unasikiliza huu wimbo binti, kama wewe ni mwanamke, atambua huu wimbo ni special kwa Paula. Kwa hata kama unapokuwa unalia unasema wanawake wanapendwa jamani.
Kuna watu wanapendwa. Na wewe mwambie mtakuwa nyinyi hapo na Rayvanny wasababisha sisi ambao tuna wapenzi wetu tunaachwa kwa sababu mwanamke anataka mwanaume ambaye anamwimbia nyimbo.
Mbona leo naimbiwa? Wana
Mimi nataka mwanaume anapenda, alafu napenda zile nyimbo unaimba za Kiingereza. Unajikuta mtu anaweza kuhangaika na manyimbo ya magumu. Nataka niimbe asili wimbo wa Perfect ule wa Ed Sheeran.
Ili mradi umpe furaha.
Unaupenda ule wimbo ule. So unakazana usiku na unatafuta lyrics unaanza, huwezi ndugu yangu. Hatari sana. Rayvanny anamwimbia mtoto.
Toka na kutumia barua na kuzawadia maua.
Oh!
Wameanza mbali.
Kutuma barua.
Ameanza kumtumia barua.
Hana simu mtoto.
Kipindi hicho Paula hana simu. Sasa na ujumbe unafikaje? Anatuma barua, anampelekea.
Inawezekana Rayvanny kwa huu wimbo labda alikuwa anamtongoza Paula kipindi bado yuko shule.
Nakaa bado mtoto kalogwa huyu. Toka zamani sana. Kamemshika, yani kijana huyu na unyama wake anavyovaa kama mkupuo, lakini kwa katoto miaka 19 amesha akili haieleweki.
Anaganda. Anaganda.
Unasikia ile kauli za Wolper kwamba awe ndugu awe shabiki, comments mimi kuhusiana na Rich Mitindo sitaki ushauri. Ndio hapa Rayvanny, awe ndugu. Hapo hakuna ushauri.
Ukaribu wetu, mapenzi yetu yamegeuka chozi la furaha.
Wamelia machozi ya damu.
Lakini sasa hivi mapenzi yao, machozi yao yamegeuka kuwa machozi ya furaha kwa sababu wameumia, wamepitia wakati mgumu. Kipindi cha barua anampelekea maua, anamwambia Paula nakupenda, haya ndio maua nimekuletea, naomba mtoto tulia, kwa sababu ukiendelea kulia moyo wangu utaumia, kwa sababu ukizingatia sisi ni Watanzania. Imekuwa ni mashairi na tungo tata enzi hizo. Safi sana. Namna gani hapo? Rayvanny alikuwa ni moto sana kwa mtoto, alikuwa anamuelewa sana.
Tunza kama mboni ya jicho langu,
Oh.
Hatari sana, ogopa sehemu sensitive sana katika maisha, katika mwili wa binadamu, jicho. Yaani mtu ukitaka kumpiga, yaani hata inzi anakuja nafumba jicho kwa sababu anaona kama ni endapo likitobolewa jicho langu au mboni yangu nikaacha kuona, ndio maisha yangu yameharibika. Kwa hiyo atamtunza kama mboni ya jicho.
Wanasema katika vitu ambavyo vilipewa security kubwa ni jicho.
Jicho. Yaani kwanza lina speed sana haraka ya kujifunga. Yaani ni haraka, yaani wewe unasikia chapu umeshafunga, yaani sekunde, yaani sio hata sekunde, millisecond ile. Yaani kwenye kama kuna millisecond nyingine kabla millisecond kufikia yeye jicho inaendaga speed hiyo.
Nitakutunza kama ogopa sana.
Kama mboni ya jicho. Paula, mtu akwambia anakupa sema nitakutunza kama mboni ya jicho. Sitaki, ndio maana anampa bodyguard.
milele uwe ubavu wangu,
Rayvanny.
Milele uwe ubavu wangu. Safi sana. Sisi itabidi tuanze kujifunza kuimba, tuanze kuimbia wapenzi wetu.
Watu wanasema ule wimbo ni mbaya, huu hapa sasa.
Huu hapa sasa chombo kaimbiwa mtoto, mali ya boss.
na kupatia moyo wangu.
Mama yangu. Hati ya moyo wangu.
Manake ndio ile kwamba mtu yuko tayari kufa kwa ajili ya mtu fulani, na kukupa hati ya moyo wangu, ukitaka niuze, ukitaka yani amua tu, kwa sababu mtu ameshapewa hati.
Eti ukitaka niuze.
Ukitaka sasa nakupenda mimi, bwana, fanya unachokitaka, nimeshakupa hati ya moyo wangu, ukitaka uza, ukitaka niue, fresh.
Wewe
Paula huyo.
Wewe Paula umeshapewa
wa kutengeneza furaha yangu, unatembea na roho yangu,
Wewe ndo mtu wa kutengeneza furaha yangu.
furaha yangu, natembea na roho yangu popote, ukitaka niuze.
Popote.
Yaani umeshapewa kila kitu na mamlaka yote, lakini mwanamke kumsifia hivi kama anaweza kujisikia akatafuta kashikaji kingine, huyu shamteka huyu.
sije kunacha peke yangu. Wewe.
Cha msingi usije ukamwacha peke yake Rayvanny.
Sija kamwacha peke yake.
Haya bwana.
Wewe.
Jamani, huo ni wimbo ambao Paula ameweza kuimbiwa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.